Morare akotil okweken. So Baringo mketi chini na muamue. Lakini chama ni gani? Si ndio? Tos omete iman biikab Baringo? Otononi ak UDA? Bas, so wacha tungoje tusikie mipango ile IEBC wako naye. Wakishatutangazia tarehe, chama itakuja, tutawatangazia, tupatiane masiku ya registration ya candidates, tuwaambie nomination ni siku gani, kwa sababu lazima tufanye mchujo. Baada ya mchujo, tukuje hapa kwa kiwanja sasa. Ule mwenye mtakuwa mmeamua ndio atapeperusha bendera yetu, tutasimama na yeye. Wale wengine tutawapanga pia. Si hivyo ndio inafaa? Ni hivyo ama si hivyo? Kwa hivyo mimi nashukuru sana. Tuko na viongozi wengi sana hapa ambao wako na nafasi ya kuja hapa, lakini unajua hapo awali nilikuwa nimezungumza kwa lugha ya nyumbani. Ningependa niseme kidogo pia kwa Kiswahili ili wale wako Nairobi wapate kusikia. Unajua hii nchi imejaa watu wa kiburi. Wanakaa kule chini Nairobi, wanaandika magazeti na kutuambia maneno mingi, ni kama nyinyi ambao mko hapa Baringo hamna maoni. Kwani nyinyi sio Wakenya? Si maoni yenu pia ni ya maana? Kwa hivyo nataka tuambie wale wanatuambia kwa vyombo vya habari. Ukiangalia siku ya leo wameweka deputy president kwa headline. Oh, sijui anafanya mchango, wamefanya mambo gani? Yaani hii nchi imejaa watu wa wivu kabisa. Mi naomba Mwenyezi Mungu asaidie watu wengine. Ati mpaka sasa kuna watu wameenda kotini kusema hii program ya empowerment isimamishwe. Washindwe wasishindwe? Na ningependa kuambia mahakama, saa ile mnasikiza kesi zingine kama hizo, hapana sikiza mabrokers kule Nairobi. Kuja hapo mashinani uulize wananchi, wakuambie kama wanataka ama hawataki. Wewe ukichukua pesa yako ukunywe nayo pombe, ukichukua pesa yako ufanyie ile vitu unafanyia, Kindiki achukue yake akuje asaidie kina, inakuumia nini? Na hakuna kitu yako ambaye ametumia. Mimi ningependa kuambia watu wa taifa letu, demokrasia ni kushindana kwa mawazo, sio maneno ya mchezo mchezo. Mi naona magazeti inaandika maneno mingi, sijui Standard, oh, wanatuambia fitina gani, deputy president anazunguka, anapeana shilingi 60, maneno ya uongo na uchafu na uchochezi. Wanajaribu tu kuchafulia watu majina. Kama nyinyi mko na pesa nyingi, si mkuje mpatiane hiyo? Si Kindiki anapeana ile anaweza. Mimi ningependa hii taifa tuulizane kidogo kabla ya kusema kitu, tufikirie kwanza. We huwezi kukaa Nairobi sababu ofisi yako ni sawa, usahau kwamba hapa Baringo kuna watu kina mama, kuna vijana, kuna wazee ambao wanahitaji usaidizi kwa njia yoyote. Hawa wanafanya biashara ndogo ndogo, wanauza mboga, wanauza matunda, wanaendesha pikipiki, wanajitetea kwa maisha ili watoto yao pia wapate kitu ya kukula. Na hatujasema tunasimamisha mipango ya serikali. Mipango ya serikali inaendelea, lakini tunasema wakati mipango ya serikali inaendelea kwa pande hii, kwa pande hii ingine pia tunafanya empowerment. Tunasaidia kina mama na vijana. Ndio badala ya kwenda kuomba pesa kwa Fuliza, wanapata float kidogo, wanasongesha, wanasongesha mpaka inakuwa kitu. Ama si hivyo kina mama? Si hiyo ndio biashara yenu? Vijana wanajua, kuna vijana wanaamka wanatafuta pesa ya kulipa ile bodaboda ambayo wamekopa. Jioni wanabakia na 500 peke yake, ama 1000. Wakiongezewa kutoka kwa hii empowerment, si imepunguza pressure yao kidogo na imewapunguzia deni? So hii watu wanawashiwa na nini? Na unajua si ati hawana pesa. Pesa wako nayo, roho ndio mbaya. Si ati ni mfuko. Roho ndio imejaa uchoyo na wivu. Tunawaombea hiyo roho ya uchoyo na wivu iwaondokee, waweze kukuwa watu ambao wanaweza kusaidia majirani zao pia. Ya tatu, mimi ningependa nimshukuru rais kupitia kwa serikali. Unajua, in the last few days there has been a conversation in the country about the state of education and what Kenya Kwanza administration has done over the years. It must be put on Administration, even as much as Kenya Kwanza shall be having 100,000 teachers that have been sent ensure that our students get quality education. At the end of this financial year, our students in our public institutions do not squeeze in very difficult places of learning and can learn smoothly like children who go to other academies and better institutions. Number three, our teachers, I have seen today that there are lies in the newspapers saying, oh, President William Ruto added sijui 36 shillings to our teachers and 60 shillings. Lies in broad daylight. First of all, it must be recorded that under the previous administration, our teachers never received even an extra 1 shilling in their salary during the entire 10-year period of that administration. As we speak today, despite the economic challenges that our country faces, this is the second time that this administration is organizing a salary increment for our teachers. This is the second time that we are organizing promotion for our teachers that continue to teach in our public institutions. This is an administration that has ensured that they have reduced the burden of teachers who have to handle so many students by hiring so many of their colleagues so that the burden is lighter. We must appreciate how difficult things were. Our universities were collapsing. But as it is today, yesterday, the Ministry of Education announced the lowering of school fees paid by our students in university by a whole 40%. More than 90% of our students from humble backgrounds will be able to access university education at affordable rates. Hiyo ni kazi ama si kazi? We must put it on record so that those that are criticizing us can come up with a better plan. Don't come up to us with propaganda. There is no country that can be built by propaganda. As we speak today, SHA has registered this past week 25 million Kenyans. At the height of NHIF, the maximum number of Kenyans that were undercover was 7 million. In less than 1 year, SHA has registered close to 50% of all Kenyans. And I want to tell Kenyans, register in large numbers. The day you will go to hospital, SHA will be able to cater for your needs. You will know what President Ruto has been able to do in the agriculture sector. There are many people who could not afford fertilizer. They were planting with keturek. Anan kikuren en Kiingereza keturek ko. But as we speak today, they are able to take better farm produce because of the fertilizer subsidy program. Hiyo ni kazi ama si kazi? Rais William Ruto anafanya ama hafanyi? Baringo mnasemaje? Ati term ni ngapi? Si ni 10 bila break? Ndio tunaambia hao wanatukosea. Kama muko na mpango afadhali kushinda yenye William Ruto ako naye, mtuambie. Hiyo fitina yenu haiwezi kubadilisha Kenya. HAKUNA NCHI AMBAYO ITAJENGWA NA PROPAGANDA. HAKUNA NCHI ITAJENGWA NA CHUKI. Come up with a better plan so that we are able to listen to you. Si ni kweli ama si kweli? Bas, sitaki kusema mengi zaidi ya hapo. Kuna viongozi wako hapa na tunaelekea mahali na wao. Nataka nianze na Mheshimiwa Hillary Kosgei, MP kutoka Kipkelion West. Wapi makofi ya Hillary Kosgei?